Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mzuri wa Mungu ambaye umekuwa ukiendelea au kutufuatilia kupitia kipindi hiki cha kila Jumanne. Nami napenda nikukaribisha tena, ni ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Happy katika channel yetu nzuri kabisa ya NYTV, na ndugu yetu rafiki yetu Pasco pamoja na familia na timu nzima. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu na Jumanne nyingine ya baraka ambayo Bwana ametaka na Bwana amependa na ameona vema tunapoingia tena katika somo letu la leo ambao ni kama mwendelezo wa somo lililoisha, na tumekuwa tukiongea nguvu ya kuambatana na Mungu. Roho Mtakatifu rafiki yetu mpenzi ametusi sana tuongee kwa habari ya kumshirikisha yeye au kwa habari ya kuombea aina ya watu ambao unataka uongozane na wewe. Mungu anataka tuombe, tuwe na muda maalum wa kuombea watu ambao tutaongozana nao, hata kama sio leo, hata kama sio miaka hii mitano, lakini kuna wengine Mungu atawaleta labda baada ya miaka 10 kwenye maisha, mwingine atawaleta baada ya kizazi chako. Huenda wewe na mimi tusiwepo, lakini Mungu atawainulia watoto wetu, atawainulia wajukuu na vitukuu vyetu, kama Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo anakuwa hajarudi bado. Kwa hiyo kuna umuhimu leo, Roho Mtakatifu amenisihi sana. Kwa hiyo tutakuwa na somo zuri la baraka. Kwa nini waombee watu katika maisha yako? Kwa nini waombee watu ambao utakutana nao watafanyika msaada, watafanyika baraka kwenye maisha yako? Wako watu wa aina nyingi watakujia kwenye maisha. Kabla hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya neema hii. Mungu wetu na rafiki yetu Roho Mtakatifu, najiachilia tena kwa Jumanne ya baraka. Najikabidhi tena mikononi mwako, na waleta watakatifu wako hawa, na waleta watu wako wazuri hawa ambao Bwana wanaenda kukusikiliza wewe kupitia mimi mtoto wako. Naomba Bwana ukaguse mioyo yetu, ukaokoe tena, ukaponye tena, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana ndugu mtazamaji, rafiki yetu na ndugu yetu wa karibu sana. Napenda nikukaribishe tena sasa ambako nimekuambia tunakuwa na mfululizo, tutakuwa tukijifunza kwa habari ya umuhimu wa kuombea watu tunaoambatana nao, umuhimu wa kuombea watu wanaokuja kwenye maisha yetu, umuhimu wa kuombea watu watakaofanyika baraka kwenye maisha yetu, umuhimu wa kuombea watu watakaofanyika msaada kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye makazini kwetu, kwenye biashara, iwe kwenye mambo ya kilimo, iwe kwenye mifugo, iwe ni mwanafunzi huko chuoni, huko shule ya msingi, huko sekondari, bado unahitaji kuombea watu. Kwa utakuta ni jambo la msingi sana ambalo huwezi ukaliepuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nisome maandiko haya kwa utangulizo. Maandiko haya tutasoma kwa utangulizo. Kitabu kile cha Yohana, tutasoma maandiko mawili, kitabu cha Yohana na kitabu cha Luka. Naomba nianze na kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 nitagusa mstari wake wa 6 na wa 7. Ni habari ya yule mtu aliyekuwa hawezi kwa miaka 38. Biblia inasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wake wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu. Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kitabu cha Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ya 6 mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema maneno haya: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Huyu ni Yesu mwenyewe. Ikawa siku zile aliondoka ili kwenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Yesu anakesha usiku kucha, anamuomba Mungu. Anamuomba nini? Anasema hata kulipokuwa alfajiri, hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa ni mamia kwa mamia. Anasema akachagua 12 miongoni mwa hao wanafunzi.
ambao baadaye pale aliwaita mitume. Mstari wa 14 majina yao yanatajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na sasa ni vizuri tunapoona hapa kama Bwana Yesu mwenyewe anapata muda wa kuomba, anapata muda wa kukesha, anapata muda wa kuwa na Mungu aliye hai, anapata muda wa kuwa faraga na Baba, anaongea na Mungu kwa ajili ya watu ambao watu 12 atakaofanya nao kazi kwa muda wa miaka 3.5, na kuonesha umuhimu wa kuombea watu ambao watafanya huduma na wewe, wa kuombea watu ambao watafanya kazi labda kwenye kampuni yako, waombea watu ambao wataingia kwenye nyumba yako. Kama ni kijana hapa sasa, naomba kusema unapata umuhimu wa kuombea mtu ambaye atakuwa mwenza wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, maandiko yanatuambia akakesha usiku kucha mpaka mchana, akachagua. Alikuwa anamuomba Mungu. Nisikilize mtakatifu, nisikilize mpendwa, mtu wa Mungu unayetuangalia sasa. Kama Yesu aliona umuhimu wa kuomba kwa ajili ya watu 12 ambao wataongozana nao kwa muda wa miaka 3.5, vipi mimi na wewe ambaye Yesu ametupa neema? Wengine una mwaka wa 50, mwingine una mwaka wa 70 kwenye dunia, mwingine una mwaka wa 80. Mungu anakupa neema ya kuishi miaka yote, halafu haujaona umuhimu wa kuomba watu ambao watakuja kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa baraka sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Ndani yako Mungu amewekeza vitu. Ndani yako Mungu ameweka mambo mazito kwa ajili ya utukufu wake. Mambo hayo yatokee yawe halisi. Unahitaji kuombea watu. Usipoombea watu kuna mambo hayatatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nimeona kwa utambulisho hapa. Kule baadaye tutakuwa na muda wa kuyadadavua, lakini japo kwa uchache. Nataka niseme maneno haya japo kwa uchache. Mungu anatumia watu kutufikisha kwenye hatima zetu. Mungu anatumia watu kuleta baraka. Mungu anatumia watu tuwe tunavyoonekana leo. Mungu anatumia watu kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Shetani anajua siri hii. Ndio maana haachi uombe. Hawezi kukuruhusu uanze kuombea watu. Ila ashukuriwe Yesu ambaye ametaka uyasikie mafundisho haya ya neno la Mungu ili uanze kuona tofauti, uanze kuona muujiza kwenye maisha yako, uanze kuona mambo ya Mungu aliyotaka yatokee yanatokea kwenye maisha yako. Mungu anatumia watu. Na bahati mbaya sana shetani naye anatumia watu hawao. Tofauti yetu na wanaotumiwa na shetani, lazima tuanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo machache nataka niyaorodheshe hapa. Hatari ambayo ni mbaya sana usipoombea watu au utakapoombea watu, kuna mambo kama 7 8 yanataka niyataje. Ndio maana nataka umakini wako sana. Nataka uanze kulichukulia jambo hili kwa uzito, kwa namna ya kipekee sana. Watu wengi wanalia leo, watu wengi wamejuta leo, watu wengi hawaoni umuhimu wa kuishi kwenye dunia hii kwa sababu ya watu. Anakuambia watu wamenitenda, watu wameniumiza, watu wamenifanyia mabaya. Ni kweli, lakini pia wako watu wazuri kwenye dunia hii kati ya wao wabaya. Wanakujaje watu wema? Wanakujaje watu wazuri? Lazima uweke taratibu, ianze kuwa maisha yako ya kuanza kuombea watu. Kila siku Mungu anapokupa siku, anza kuomba watu ambao utakutana nao. Hata kama utaenda sokoni, hata kama utaenda kwenye daladala, hata kama utaenda kupanda ndege, hata kama unaenda shambani, hata kama unaenda kanisani, hata kama unaenda kwenye huduma, hata kama unaenda kazini, anza kuweka taratibu. Iwe desturi ya watu wa mbinguni. Lazima wawe na muda wa kuombea ratiba yao, wa kuombea watu watakaokutana nao. Utashangaa, itakuwa muujiza kwenye maisha yako. Utashangaa kila siku kicheko kwenye maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muhimu sana tuanze kuombea watu? Nitakwambia, ila nataka niweke kwa utambulisho. Kizazi chako au kizazi changu, yani generation, kizazi chako au cha kwangu kinaamuliwa na aina ya watu tutakaoambatana leo. Watu hao wakiwa wabaya, tutazalisha kizazi cha watu mapoosa. Kwa hiyo ni muhimu sana uanze kuombea watu unaokutana nao.
Sio kwa faida yako mwenyewe, lakini kuna kizazi baada yetu. Kuna kizazi kama Yesu anakuwa hajarudi bado, kuna kizazi kitakuja baada yetu. Kuna kizazi wazee wetu wapo, sisi ni kizazi chao. Lakini namba mbili, sikiliza. Kwa nini naongea kwa habari ya kizazi? Unaposoma maandiko tutakuwa na muda baadaye, naweka utangulizi. Naweka utangulizi juu ya mambo haya msingi. Kwa nini uanze kuombea watu? Kizazi chako kipo mikononi mwa watu. Najua Mungu, nimekwambia Mungu ndio anaamua mambo yote, lakini Mungu anatumia watu. Na usipoomba shetani atatumia watu hao kuharibu kizazi chako. Unaposoma, nani alijua? Nani alijua Lutu kwa mfano? Ile kitabu cha Lutu sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 18. Lutu anapoongozana na Naomi. Nani alijua mwanamke Moabu, mwanamke asiye Mwebrania anaongozana na Naomi? Naomi kule baadaye anaingia. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza, unapoona pale juu kinaanza kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kumbe ukoo wa Yesu Kristo unapotajwa, hautajwi ukoo wa Yesu Kristo kama analukwa mwanamke ambaye aliambatana na Lutu kutokea Moabu. Mwanamke Moabu anapotajwa Yese, anatajwa Boaz, anatajwa Obedi, anatajwa Yese. Ndio unasikia anazaliwa kitabu cha ukoo wa Yesu. Anatajwa mwanamke Lutu aliyekutana na Boaz. Anaenda kule, anatoka wakina Obedi, wanatoka wakina Yese, babake na mfalme Daudi. Yesu anajiita mfalme, Yesu mwana wa Daudi. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa kizazi, kiukoo wako unaamuliwa na aina ya watu ambao leo umetaka kuambatana nao. Anza kuombea watu. Namba mbili, uhai wako. Uhai wako. Utaniambia Gregory, sasa ume mtoto wetu unazidi. Sizidi. Sikiliza, uhai wako, mimi ninaongea hapa, yani kuishi kwako, aidha kwa miaka mingi ambayo Mungu amekusudia uishi hapa, au uishi miaka ambayo Yesu hakutaka, inategemea na aina ya watu unaoambatana nao. Biblia inasema inaenda pamoja na wenye hekima na watakuwa na hekima. Rafiki wa wapumbavu wataumia. Maana yake kuna madhara, maana yake kuna hatari, maana yake kuna balaa. Unaweza ukaishia kabla wakati wako ukafa. Sio vifo vyote Mungu anaruhusu. Kuna watu waliambatana na watu leo wamekufa, hawajafika kwenye hatima zao, wamekufa kabla ya muda wao. Ukiambatana na mwizi, si utakufa kabla ya wakati wako. Kuna watu utaambatana nao ambao sio imani ya Mungu ali hai, utakufa kabla wakati wako. Ukisema anafuata pesa tu, ni watu wanahubiri hubiri, lakini ukihubiri na ukiambatana nao au unapiga hela mapema, utapiga hela utakufa. Aina ya watu unaoambatana nao wamebeba maisha yako. Wazungu wanasema life span. Mungu amesema, ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura yake 23 mstari wake wa 25 26, 25 anasema nanyi mtamtumikia Mungu wenu naye atawabarikia, ataponya chakula chenu. Anaongea hapa 26 anasema hakutakuwepo tasa ule mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zao nitaitimiza. Kuna hesabu ya miaka yako. Mungu ametuweka duniani kwa makusudi yake. Mwandishi wa Zaburi ya 92 kule mbele anasema unifundishe kuhesabu, utupe moyo wa hekima, utufundishe kuhesabu siku zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usipojua kuna aina ya watu ukiambatana nao utakufa kabla ya wakati wako. Maisha yako, uhai wako utaamua wewe mwenyewe kadri unavyoomba Mungu akuletee watu wazuri, itakusababisha uishi au katike kabla ya wakati. Lakini jambo la tatu, usisahau tunaongea kwa nini ni muhimu sana. Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aliomba sana katikati ya umati. Mkutano ulikuwa unamfuata, akaomba katikati ya wanafunzi wake, akaomba akapata 12. Nisikilize. Jambo la tatu, kuna baraka unaziomba. Hata nami nataka baraka za Mungu, nataka kuona nafanikiwa, lakini nataka nikwambie Mungu anatumia watu. Kuna watu usipoanza kuomba leo, kuna baraka utazisikia kwa jirani, kuna baraka utaziona kwenye TV, kuna baraka tutazisoma kwenye magazeti, hatutaziona kama watu waliobarikiwa kwenye Biblia. Nashangaa sana naposoma habari ya Yakobo, habari ya Ibrahim, habari ya Musa, walimtumikia Mungu wao, Bwana akawainua, Bwana akawatukuza, Bwana akawabariki. Naposoma habari ya wakina Elisha, habari ya wakina Joshua, Mungu anawabariki. Habari ya wakina Kalebu, habari ya wakina Isaya, habari ya wakina wafalme hao wa Biblia, Mungu anawabariki sana. Nini kinatokea? Kuna watu waliambatana nao, na kuna mfalme mmoja namuita mpumbavu, mjinga sana, mtoto wa Suleiman, ambaye mikononi mwake sasa ndio ufalme ukagawanyika, yakatoka mataifa pale. Daudi akabakiwa na mataifa mawili, mmoja kusini na kaskazini, mataifa 10 kwa mataifa mawili. Mtoto mmoja mfalme mpumbavu aliambatana na watu wapumbavu, akawaacha wazee na hekima zao. Wazee akawafuata wazee, wakamwambia tushauri mtoto, tushauri. Wakaambia wazee, nishaurini, nifanyeje? Baba yangu ufalme wake umeisha, ni Mungu amenikabidhi mimi, nifanyeje ni watu hao waweze kuwa kunitii? Wazee wa hekima wakamshauri, watu walioletwa na Mungu wakamshauri. Kijana akaacha, akaenda kwa vijana. Vijana akamwambia baba yako alifanyaje? Waambie hivi, baba yako aliongoza kwa mjeledi sijui nani, waambie wewe utawachapa kwa nge. Watu vijana hao, sina maana vijana sio watu wenye hekima, wanataka ujue umuhimu wa kuombea watu. Kijana akaharibu baraka yote ya taifa la Mungu, akalipasua taifa la Mungu, katoka pale, huku ufalme wa kusini, ufalme wa kaskazini. Watu, kuna watu utashangaa, unasema mimi nimeishiwa, huu mwaka wa shetani, huu mwaka wa mkosi, huu mwaka wa balaa, huu mwaka wangu wa mateso. Hauna mwaka wa mateso. Kuna aina ya watu. Anza kumtaka Roho Mtakatifu akuoneshe yupi wa kuambatana naye, yupi wa kumwacha. Hata kama wote mmo kanisa moja, mnaongea Bwana asifiwe, sio wote wa kuambatana nao. Kuna watu wa kuenda nao na kuna watu wa kuwaacha. Anza kuombea watu. Lakini sikiliza, watu hawa wamebeba kibali chako. Ukubaliwe au ukataliwe, iko mikononi kwa watu unaoambatana nao. Na Mungu anatumia watu. Na watu unaambatana nao, wako watu Mungu amewapa kibali. Unapoanza kutembea nao, kibali cha Yesu kinatembea na wewe. Au unapoanza kutembea na watu hawana kibali, wamekataliwa, jamii imekataa, mbingu wenyewe haielewi, haiwaelewi, nani atakuelewa? Unaanza kusema mimi ni mtu wa bahati mbaya sana, mimi nina roho ya kukataliwa, mimi sijui kabila langu si laini. Au shida sio kabila, shida sio hela, shida sio kusoma, shida hujakaa na Roho Mtakatifu akuonesha aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tamaduni ya Biblia. Watu wa Biblia walimtaka Yesu. Wakina Daudi kabla hujaenda kupigana, hawajaungana na mataifa wengine, walimtaka Bwana, walimwambia Bwana, niende nikapigane ile vita, niende niungane na wakina Jehoshaphat. Wali wafalme wa kale walijua maana ya kumtaka Yesu. Walimtanguliza Mungu, walimuomba Bwana hawape watu wa kupigana nao, watu wa kushukuana nao. Walimuomba. Walipoacha hiyo tamaduni, mabalaa yakaingia. Wazee wangu wa imani ndio maisha yao. Ndio unashangaa wazee wa imani wako wenyewe wana marafiki, kuna sampuli yao watu wa aina fulani, aina fulani. Mungu aliwakutanisha sio kwa bahati mbaya, waliomba watu. Nitasema baadaye tunapoingia kwenye kina cha somo hili. Nitakwambia kwa habari ya kina Paulo, habari ya kina Barnaba. Paulo usingemuitwa Paulo leo, Paulo asingekuwa Paulo. Mungu wakati Paulo analia kwenye mateso yake, Mungu akamleta mtu mmoja anaitwa Anania, akamwekea mkono Paulo, madudu yakatoka, akaanza kuona Paulo. Majira anapofika, Mungu anamuinua tena Barnaba, anampeleka tena kwa mitume. Mungu anatumia watu. Roho Mtakatifu amekuwa akitumia watu. Hata sisi kanisa la leo tumeacha kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Nikwambie baba na mama unayenisikiliza, kizazi chetu kipo kwenye hatari. Mungu alisema na mimi kwa mzigo sana na mke wangu, tuanze kuombea watu. Hujui watoto wetu wanaenda shule, wanakaa na watu tusiowajua kwa masaa mengi, wanaondoka asubuhi, wanarudi saa 12, wengine wanaondoka asubuhi, wanarudi, wengine waoni miezi yote, wamewapeleka boarding. Nani anakaa nao? Wengine wako chuoni, nani anakaa nao? Nani anasema nao? Wanamtazama nani? Watu. Anza kuombea watoto wako, anza kuombea kizazi chako, utaziona baraka. Namba 4, twende haraka haraka. Namba 5, kuna hatma. Kila mtu aliyeitwa na Mungu kuna kilele, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Hautaona hatima yako. Kuna aina ya watu ukiacha kuambatana nao, hatima ya Mungu itaanza kujifungua kwenye maisha yako. Kuna aina ya hatima Mungu, aina ya watu ukiendelea kuwang'ang'ania, hautaiona hatima yako. Lakini jingine tutaangalia baadaye. Ndoa bora sio swala la kupanga. La, mimi najua kupanga. Yule dada nilimfuatilia sana tangu akiwa mtoto, si family friend. Hakuna hapa. Ni swala la kuomba, la kuruhusu Roho Mtakatifu. Kuna watu walikutana na watu walikuwa viroho sana, walikuwa na Yesu sana. Baada ya kuoa, baada ya kuolewa, wamekuwa kama wanyama, Wamemwacha Yesu, wameiacha Injili, wameacha kuwa baraka, wameacha kuwa watu wa maana, wamekuwa kama wanyama wanatisha. Wengine unaogopa hata kuongea nao. Muhimu wa kumwambia Roho Mtakatifu akukutanishe na watu sahihi. Na Roho Mtakatifu aliniahidi watu ambao utafungua moyo wako, utakuwa tayari ya kuunganisha na watu sahihi, utatoa ushuhuda, utamtukuza Yesu aliye hai. Na hatujachelewa, tukiwa ndio kwanza mwezi wa tatu, bado miezi 9 mbele yetu. Huu ni mwaka wa viwango sana, huu ni mwaka wa maongezeko, huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa kuona utukufu wa Bwana. Mungu anataka Roho Mtakatifu mpe nafasi akuchagulie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutaongea kwa habari ya nguvu, kwa habari ya mamlaka, kwa habari ya kumiliki na kutawala. Inategemea nani unaambatana naye. Bwana asifiwe sana. Kumiliki kwetu, kutawala kwetu, nguvu zetu. Hapa kuna nguvu ya vitu vingi, lakini ujue tu kumiliki na kutawala. Kuna watu wanavyo vingi, wanajua vingi. Kwa kuwa hujamuomba Roho Mtakatifu akuunganishe nao, unaishia hivyo wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, wewe ni mtu mkuu sana. Na kizazi chako nitajua kwamba wewe ni mtu mkuu sana. Na dunia bado hatujaona uzuri na uwekezaji mkubwa Yesu aliofanya kwa maisha yako. Naongea kwa habari ya umuhimu wa kumpa Roho Mtakatifu nafasi akuchagulie au akuletee watu sahihi. Taongea pale baadaye kwa habari ya watu wanaotutembelea, kwa habari ya watu vijana wa kazi, dada wa kazi, tutaongea vizuri kwa undani pale. Kuna wengine watu, ngoja niongee hapa. Kuna wengine mmeacha mpaka huduma. Kuna aina ya watu uliongozana nao, umeacha huduma leo. Kuna aina ya watu ulianza kuongozana naye, ukaichukia kazi. Kuna aina ya watu ulianza kuongozana nao, unasema matatizo ya ndoa yalianzia wapi? Kuna aina ya watu uliongozana nao, kuanzia siku ile ukaanza kuwa mzinzi. Ni aina ya watu ulianza kuongozana nao. Haukuwa na tabia chafu, haukuwa una tamaa wewe ya ngono, haukuwa, ila kuna aina ya watu, Roho Mtakatifu ananishuhudia hapa. Kuna aina ya watu leo, kuna watu wananiangalia na Mungu atakuponya. Umekuwa uwezi kutoka kwenye vifungo vya kutazama mapicha ya ngono. Kuna aina ya watu ulianza kuambatana nao, wakakuonesha uzuri wa kuangalia hayo matakataka, na wewe ukapenda, kumbe ilikuwa ni mauti. Hauwezi kutoka, ila leo na kupitia somo hili na maombi takuombea baadaye, Mungu atakutoa kwa utukufu wake katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu unashangaa, sijui tu nikaanza kuchukia ibada. Kuna aina ya mtu ulikutana naye. Ndio maana nasema umuhimu wa kumsihi Roho Mtakatifu akupe watu sahihi kwenye maisha. Kuna watu ulianza kuungana nao mpaka leo umechukia ibada, hutaki kusikia swala la ibada, hutaki kusikia swala la kwenda kanisani. Kuna aina ya mtu alikuja siku moja kwako ukaambatana naye, siku hiyo haikuwa ya bahati nzuri, haikuwa sio siku ya mchezo, mambo yote yakaharibika. Wewe unaniambia wengine mnaanza kukumbuka. Sasa mchungaji, sielewi nini ilitokea. Nilikuwa napenda sana kwenda kwa mchungaji, kumwombea mchungaji, kuombea familia yake. Sijui nini kilitokea. Kuna mtu nilianza kuongozana naye, naichukia hiyo huduma, sitaki kusikia habari ya mchungaji. Na watu mlikuwa mna chuki. Kuna watu mkaanza kuambatana nao, pale pale ukawa na chuki na aina ya watu. Kuna mtu hujawahi kumuona, hujawahi kukutana naye. Wengine tunaonana kwenye TV, kuna watu unawachukia. Sema nikimwona yule ananikera, amekubia nini? Amekutukana wapi? Ni aina ya watu ulianza, ile ni roho. Tutapata muda wa kuongea. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua umuhimu wa watu. Yule mtu Yesu anamtokea, anamwambia ndugu, nataka kuwa mzima. Anaambia nimekaa hapa, watu walichonitenda, sina mtu. Ngoja niseme kwa utangulizi katika kipindi chetu cha hiki cha leo na Jumanne hii ya baraka. Umuhimu usisahau. Naongea umuhimu wa kumpa Roho Mtakatifu nafasi akusaidie kuombea watu ambao watakuja kwenye maisha yako. Sasa pia ni muhimu tuelewe kuna makundi ya watu ambayo yapo tu duniani hapo. Naambia yapo ambayo pia mbingu zimeruhusu yawepo. Ndio maana tunamtaka Roho Mtakatifu sana atusaidie na atufungue, atupe mzigo wa kwanza kuombea watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu kwa namna moja au nyingine, ili tuone yale matokeo makubwa. Haya, ngoja niongee aina za watu ambao ni muhimu sana uelewe na pia umpatie Roho Mtakatifu nafasi. Lakini jambo la kwanza, aina ya kwanza ya watu, kuna watu ambao hawa Hawa watu ambao mimi naita ni watu wa kweli, watu ambao mbingu zinawaleta, watasimama na wewe, watalia na wewe, wataomba na wewe, kwenye mateso watakuwa na wewe, watu wanapokuacha watakuwa na wewe. Biblia inaweka wazi, wako rafiki, wako watu wataoambatana na wewe zaidi ya ndugu wa tumbo la kuzaliwa. Maandiko yanasema wazi, Mithali 27 mstari wake kuanzia ule wa 9 na wa 10, anasema yuko mtu ambatanaye na mtu ambaye ni yuko karibu zaidi ya rafiki wako, hao watakuwa na wewe. Watu wengine wote watakutukana, huyo mtu atakuacha. Watu wengine wote watasema wewe hauna maana, ila yeye atakuacha. Unasema habari ya watu mpaka mke uko naye, usipoendelea kumwomba Mungu. Muulize Ayubu kilichotokea. Ayubu anamwambia mkufuru Mungu mume wangu, ufe nibaki angalau yatima na nibaki mjane, potelea mbali. Haya mateso gani? Kuna watu katikati ya mateso uliowaamini kwa moyo watakuacha, lakini mbingu inasema kuna watu ambao Mungu anawaleta hawatakuacha. Iwe jua, iwe mvua, iwe Pasaka, iwe Ijumaa Kuu, watatembea na wewe. Iwe Christmas, iwe Januari, iwe Disemba, watatembea na wewe. Iwe wakati wa ukame, wakati wa shibe, wakati wa njaa, wakati wa mapito, watatendiwa. Maana Mungu ameniambia, liambie kanisa langu, liambie dunia kwamba ni wakati ambao nataka wanipe nafasi, waanze kunitafuta, waniombe niwaunganishe na watu sahihi, wasiendelee kulia na kuumizwa. Sema nilikuwa namuamini sana, amenitenda. Lini ulimwambia Roho Mtakatifu huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Kwenye huduma ya Kasfeta ambayo wazazi wangu, baba yangu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtoka Mbali na kamati yake imetupa dhamana ya kuhudumia chombo hiki kizuri sana cha baraka. Napokwenda kukutana na wafunzi na wauliza, huyu ni rafiki yako? Ndio. Lini uliwahi kuomba kwa Mungu akupe rafiki wa aina hii? Anasema mchungaji, sijui, ilitokea tu tukapendana siku ya kwanza, lakini marafiki wengi tuko nao hatujawahi kuombea kwa Mungu ali hai. Mungu tangu aanze kusema na mimi na mke wangu swala hili tumeanza kuombea. Nimeambia Mungu, marafiki wanafiki ambao tumetembea nao kwa miaka mingi, lakini wana ajenda za siri, wapeperushe kama makapi kwa jina la Yesu ali hai. Hao waondoke, utuletee watu sahihi kwa jina la Yesu. Ina faida gani kuwa na marafiki 300 lakini wote hawako na wewe? Wanakutukana, hawezi kusimama na wewe. Ni maombi yangu Mungu akuletee watu sahihi watakaokuwa na wewe wakati zote, majira yote, watatembea na wewe katika jina la Yesu ali hai. Na inawezekana. Roho Mtakatifu anataka tu nafasi ya kumwambia na kuomba, niletee watu wa hii, atakuletea. Hawa ni watu wa kuomba sana, ndio maana tunataka kuomba. Na habari njema ni kwamba hata kama marafiki wataletwa, siwezi kuacha ninapofika hapa. Yuko rafiki wa kweli, yuko Yesu, hata kuacha, iwe kwenye tanuru la moto, iwe kwenye tundu la simba, iwe kwenye msiba, iwe kwenye kicheko, hata kuacha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kumpa Roho Mtakatifu nafasi, umuhimu wa kumpa Roho Mtakatifu nafasi na kuchagulia watu, wa kumuomba Roho Mtakatifu ili akupe watu sahihi kwenye maisha. Lakini vizuri uelewe, kuna kundi la aina ya pili. Hawa ni watu wasio wa kweli, watu wa mauzauza. Watakuwa na wewe kwenye la, baada ya muda wanakucheka, watasema wewe ni mbarikiwa. Baada ya muda watasema usulubiwe, watasema tunabarikiwa naye. Baada ya muda wataokota mawe wakupige. Hawa ni watu ambao wapo tu. Unaweza ukaona uko nao wengi, lakini hauko nao. Unaweza ukafikiri una kundi la watu wa msaada, lakini sio msaada wako. Wanaweza kugeuka muda wote, wanaweza kukuacha muda wote, wanaweza kukuumiza moyo muda wote, wanaweza kukutoa machozi muda wote, wanaweza kukukana muda wote. Hatujawahi kumjua huyo, hatujui ametoka wapi. Hawa ni watu nao. Kwa nini Roho Mtakatifu alisema tufundishe mambo haya? Usimchukie mtu, uelewe siri ya kumshirikisha Roho Mtakatifu na kumuomba Roho Mtakatifu akupe watu sahihi. Ukijua haya, mimi na mke wangu tunaelewa sasa. Roho Mtakatifu anatusaidia. Kuna watu hatuelewi sasa, lakini naambia asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya neema na hekima yako. Tumeanza kuelewa, tugombani nao. Wape uzima, wape uhai, waone unapotubariki, waone unapotupeleka hatima kubwa, waone unapotuletea kibali, waone unapotupa watu sahihi, waone unapotupa maisha marefu. Usiwaue mapema, watunze, wakuone Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea wale watu wabaya waliokusudia mabaya kwenye maisha yako, naombea wakae kidogo, waone Mungu anavyotenda makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Lakini pia niongee kundi la tatu la watu. Ndio maana makundi hayo huwezi kujua. Tupo duniani, watu wote hawa tuko nao, huwezi kujua. Wengine ni ndugu lakini watakupiga mawe. Wengine mko nao kanisani watakupiga mawe. Wengine uko nao ofisini watakupiga mawe. Ukikaa mbele yao wanacheka, ukitoka wanakupiga. Hatuwezi kuelewa. Namtaka Mungu. Nimalizie kundi la tatu, alafu Mungu akitupa nafasi Jumanne ijayo nitaanza kukupa tabia 22 za aina ya watu ili uweze kuwa salama na uweze kuwa na muda mzuri wa kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kundi la tatu la mwisho la leo la watu ni watu ambao hawa tunasema ni watu maalum wanaoletwa na Roho Mtakatifu kwa majira maalum, wanaoletwa na Roho Mtakatifu kutimiza kusudi maalum kwenye maisha yako. Hawa sasa wanakuja na kupotea kama upepo. Niseme nini kwa habari? Kwa mfano, tafika tutamchambua watu hawa, tukifika kwenye kundi hili baadaye kuwachambua. Kwenye kuwachambua utanielewa. Kwa mfano, una mtu anaitwa Simoni Mkirene. Biblia inasema kwenye Marko 15 ile alikuwa hajui hata mwenye anatoka kwenye mashamba. Wakati Yesu anabeba msalaba wake kuelekea Golgota, wakiwa wamempiga machoka Yesu, lakini msalaba lazima ufike Golgota. Biblia inasema wakamkamata mtu mmoja aliyetoka mashambani, wakamshurutisha, wakamlazimisha. Ilipaswa mbingu iandae mtu anaitwa Simoni Mkirene abebe msalaba amfikishe Yesu pale, alafu Yesu angikwe kwa ajili yetu sote. Huwezi kunielewa, utaelewa baadaye kidogo, lakini nakuombea uelewe kwa jina la Yesu. Tuseme nini kwa habari ya Yusufu Arimathaya? Nani alijua katikati ya Sanhedrin ya watu Mafarisayo na Masadukayo, wale waliosema Yesu auawe, lakini ndani yake kulikuwa kuna mwanafunzi wa siri anaitwa Yusufu Arimathaya, ambaye mwishoni mbingu zilikuwa zimemwandaa kwa kazi maalum. Hakutaka mwili wa Yesu ushuke akauweke kwenye kaburi, lakini aupake manukato, auvalishe sanda ya kitani safi. Kuna watu mbingu imekuandalia. Usijione mpweke mtakatifu, usijione mpweke mtu unayeniangalia. Mungu hatakuacha waibike. Yesu hatakuacha waseme yuko wapi Mungu wao. Mungu atakuletea watu sahihi kwa muda sahihi kwa kusudi sahihi. Kwa kusema haya, mtu wa Mungu, bila shaka umeanza kupata hamasa, umeanza kupata hamu na njaa na kiu ya kuanza kumpa Roho Mtakatifu nafasi unapoenda kuomba akuletee watu wazuri. Na kuombea sasa kwa dakika hizi chache. Usisahau Jumanne ijayo kwa majira kama haya tutakuwa tunaendelea hapa. Acha nikuombee Mungu akuondolee watu wabaya. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wetu katika mikono yako. Kila mtu mbaya aliyejileta kwenye maisha yake, aliyejisogeza ili kuleta ajenda mbaya, lakini kwa nje anaonekana mzuri, Yesu nakuomba kwa jina la Yesu, wakapeperushwe, wakaondoe. Mungu, ingilia kati vita hii, mtetee mtoto wako, mletee watu wazuri, watu wabaya waondoke kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Natangaza kibali juu yako, baraka za Mungu kazione, na kataa mauti iliyotengenezwa na watu wabaya katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu ali hai, amen. Kama hujaokoka, kuna namba zitapita kwenye skrini yako, tafadhali tuwasiliane. Hakikisha unaokoka, la sivyo watu wabaya watakuumiza sana, lakini Mungu hapendi uteseke. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ni ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Epi. Amen and amen. Asante.